Kwanza kabisa nichukue fursa hii kwa namna ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia uhai na uzima, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili na mengine yote. Lakini nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kumshukuru sana Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan kwa imani hii ambayo amenipatia ya kuniteua na kisha kunipendekeza kwa Halmashauri Kuu ya Taifa kuweza kunithibitisha kuwa katibu wa NEC Itikadi na Uenezi. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais, lakini pia nawashukuru wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Sikuwapo, lakini sifa njema huwa zinakufikia kwa namna ambavyo wamepokea jina langu vyema kabisa na kunithibitisha kuwa katibu wa NEC Itikadi na Uenezi. Nawashukuru sana wa NEC kwa heshima ambayo wameifanya kwangu mimi. Lakini nawashukuru Watanzania, wanachama, wapenzi na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli nimepokea hongera nyingi sana kwa simu za kawaida za kusikiliza, message, mitandao ya kijamii. Nilijitahidi niweze kujibu zote, na nilifanya hivyo kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo nimejifunza ndani yake: imani. Wenzangu wameonyesha imani kubwa juu yangu. Sasa nikasema nisipowajibu hata kumwambia mtu shukurani, asante na kushukuru, kwanza kwa mila zetu za Kitanzania na desturi zetu sio ungwana. Kwa hiyo wako ambao niliwajibu, lakini wako ambao pengine kwa namna moja ama nyingine sikuwajibu, niwaombe radhi. Haikuwa makusudio yangu, bali tuvumiliane. Nadhani tutaendelea kuwasiliana siku hadi siku.